Ona sasa venye nilikuwa nakwambia. Sasa tumebakisha kuweka hii column hii, alafu Monday plaster inaanza.
Na simiti?
Alafu simiti zote ndio hizi tulileta hapa 946. Eh. Hata kila kitu. Mimi I told you under my management, under my supervision, under my everything, under my control. Everything is alright. Mimi si mtu ati wa kuentertain mpaka watu wa kazi. Hao wanafikanga hapa 6:20. Koroga inakuanga ishaanza nini, wanashaanza kuweka mawe. Na mimi si mtu wa kujenga ati nyumba zinaboromoka ati they are weak nini nini. Angalia chuma zenye tunaleta. Hii huwezi pata Kenya ovyo ovyo. I order them from China. Yes, angalia hata nini the columns that you are putting ni 7 inches. Yeah, my work is always legit. Yes.
Naona hii nyumba iko sawa kabisa.
Yes, definitely.
Inatokea kabisa vile nilikuwa nimechora kwa akili.
Ulikuwa umeichora hivyo kwa akili na bado mambo bado hujaisha, unijenge mpaka uniambie nikujengee ingine.
Maliza, tutajenga nyingine. Niko na shamba hapa chini.
For real? Yeah. Sasa unajua leo unajua ni Friday. Ikifika Friday unajuanga nini siku ya mshahara. Imefika ile siku ya mshahara, si unajua? Eh.
Kwani sikukuwekea yote last time?
No, ulikuwa umeniwekea ya previous 2 weeks.
Oh.
Eh, ya hii wiki bado haijaingia.
Ni sawa.
Sasa yote inakuwa tukihesabu pamoja na nini ya simiti ulikuwa umetuma kwa kampuni direct.
Nitakuwekea.
Hiyo inakuja 45,000.
Ni sawa.
Pamoja na ya fundi na zile na kuna materials zingine tuliweka hapo ndani utaiona tu ukiingia ukipanda tu hapo stairs utaziona.
Ni sawa. Acha nitakuwekea. Acha si nitakutumia jioni.
Hapana, unajua hao wakimaliza kujenga hivi watakuwa wameshaniandama. Wafanye aje? Tuende tu withdraw hapa hivi hapa chini kwa M-Pesa ndio niwatumie pesa yao. Mimi sitakangi ati weekend ikifika ati nini.
Ah, ni sawa basi.
Alafu unajua ikiwa Friday unajua sisi hata kama bado tunafanya kazi bado pande ingine huwa tunapiga sherehe kidogo. Naweza nichota ka kitu kidogo.
Ni sawa tu, tuende tutoe pesa basi.
Sawa. Haya, twenda ile M-Pesa ya pale ndio inakuanga mzuri.
Hapana, wewe fundi Au unatutumia vibaya.
Tumetoka mapema wazee.
Unafurahia tu nikiamka hapo juu ya njaa.
Ah, basi mimi sina shida. Nilikuwa naolewa kalikuwa nika kitu kadogo mzee.
Umerodi.
Sasa ni ngurumara ilikuwa tu nipige alafu tusonge.
Aya, hapana, hapana, ni hivyo. Wacha tuende lunch. Na nisaidie kiraiko hapo.
Kwenda kukula alafu turudi.
Kiraiko imeisha.
Ah, jangana na sigara mzee kwanza.
Hii sasa.
Iko kwa ile mfuto ingine.
Una nini mzee? Cheki.
Oh, no, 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 no.
Alafu wazee tukirudi juu naanza nitaliti kidogo tu, hata tukidishe. Nitawapea time mzee, mkifika mkuje mkoroge hiyo nini na mpandisha ngoma
Hiyo naye
Haraki.
Juu mimi nikikuja nikuwekelea alafu ni plaster na ngurumara na Ah, mzee, hii ni kitu nimeivia.
Oh. Na hiyo maplasta wewe unaipika sawa.
Wewe ni fundi.
Wewe tuharakisheni. Acha nipike hiyo githeri.
Wewe mzee, si unaona tumeshiba? Si tuingie hapa, fundi alikuwa amesema tukoroge simiti kadhaa kadhaa hapa before akuje. Ndio akikuja kuingia tuchape.
Oh. Si unaona sisi tumefanya kukuja mbio. Na yeye amebaki huko akikula. Wacha tungoje fundi afike. Wewe unajua kipimo ya simiti na mchanga.
Si tunaonanga akipima hapo.
Sasa Wewe ni mtu wa mkono, unataka kujifanya fundi na unataka kuniambia niingie store.
Kwani huwezi pima na macho?
Simiti ikipotea si ni mimi nitalipa.
Ai.
Oh, Wacha fundi afike.
Sasa hii watu ni kujituma. Oya,
Hiyo kitu isha nini? Hiyo kitu mchakoroga.
Ah, tumekoroga wapi?
Hiyo saa hizi kitu.
Si tumeambiwa jamaa tukakoroga amekataa.
Ati amekataa.
Asiendi ilikuwa nini after lunch na nini unatake kampika. Alafu unajua Alafu unajua huku umetuambia hivi vipimo ya simiti na maji na na mchanga.
Sasa ka break ya kwenda wapi mzee? Mzee hujajua kipimo hata leo.
Na nilikuwa namwambia tukapime hapo hata kama tunapima na macho, hiyo kitu itakuwa sawa. Na
Jamaa anakuanga aje?
Sasa hii nini tunaingia tu saa hii nini haina.
Unajua saa hizi mzee lazima tukuwe tumele mzee PVC hapo hivyo na hiyo nini?
Na madamu alikuwa leo asubuhi na niko sure ameacha kakitu.
Ai, leo unajua ni siku ya kulipwa.
Ni Friday.
Na ikiwa ni siku ya kulipwa.
Usisahau ni siku ya kulipwa.
Kwani masaa imefika? Masaa imefika.
Si unajua huyu jamaa anatuwekanga sana.
Saa hii ni saa ngapi?
Tunafanya si 2 weeks imeisha.
Kwanza Na hatujalipa.
Tulikuwa tumeagree aje wewe?
Eh?
Tulikuwa tumeagree aje?
Wewe kwanza wewe na hatujalipa bro.
Fanya kazi yote hapo hivyo. Mnataka kununua saa 7?
Oh, leo tunafunga mapema.
Leo tunataka mapema bana. Leo tunaenda mapema manze.
Leo nini sherehe inashika.
Hiyo ni mchezo mko nao.
Haya.
Chukueni spade hapa hivi tufanye.
Speda gani?
Leo haya tuingie
Haya, hakuna.
Hii
tena.
Hakuna. Hiyo labda uchukue ukajipeleke huko.
Nini? Na mlianza kazi asubuhi ya nini?
Chukua simiti.
Hiyo ni ujinga mko nayo.
Leo tulianza tumalize mapema. Kwani huko wana tuliingia 6 hapa.
Leo ni Saturday.
Na leo ni mpaka saa 12 pale.
Ai, Hiyo leo lazima utulipe jamaa.
Inatoka pale mpaka pale hivyo.
Kama hataki si achukue simiti ajipande.
Ajipelekee.
Fifth floor.
Hii area yote lazima
Toa hii wewe.
Toka hapa.
Hapa hakuna cha nini.
Sisi hadi tumekata.
Sasa mnataka aje?
Sasa wacha ndiye hebu nikwambie Kimani. Hizi site zingine wanaingianga saa 2 na wanafunga 4.
Huko ni kwingine na hapa hivi ni hapa mzee.
Ai, Hadi wewe unatubebanga ujinga sana.
Ai, we.
Wabebe ujinga aje mzee? Wewe tulikuwa tumeagree. Tumefanya kazi na nyinyi hizo siku zingine. Saa hizi ndio mnaanza kuleta hiyo fala.
Tumeagree. Leo hatuku agree.
Tena mnakuja kugoma mchana mzee.
Leo hatuku agree leo. Leo hatuku agree.
Tumegoma, tumegoma.
Na mlikuwa mmeanza kazi.
Alafu wewe fundi.
Leo ni mchezo mko nao. Changamkeni leo dunia hapa hivi mwache ujinga mzee.
Hakuna, wewe fundi pia unatupima ujinga sana. Unatulipa 250 na wengine wanalipa 400.
Mnataka aje?
Leo unatuibia
Mnataka aje?
400 wanalipangwa 500.
150, Aya, hakuna na hadi lunch.
Wewe wacha utupime.
Na nini mnataka?
Na lunch Aya.
Na lunch sisi ndio tunajinunulia. Hiyo hatufanyi.
Tumegoma hiyo ni kugoma.
Tumegoma sisi hiyo naye, hiyo naye.
Aya.
Ama mtaenda nyumbani bila hizo pesa basi.
Ni pesa tunataka saa hii saa hii.
Tupatie pesa.
Mtaenda bila kama hamtaki kufanya kazi.
Aya.
Mimi nitaingia nijikorogee hapa.
Hebu acha mchezo.
Sasa kama mnakoma saa hizi mzee.
Saa hii kwa
Kama ni hivyo atuitie foreman tuongee na yeye. Si tutajifanya jueni kafundi. Jueni ni kafundi kakuchemshwa. Hiyo ni nyama, sijui kama alisoma.
Kuja hapa ni kwenda mnaenda. Kuja hapa ni kwenda mnaenda.
Acha. Aya. Hizi nao ni eti tuendelee.
Mimi najua nimefanya kazi ya kutosha.
Aya.
Wewe hatuwezi kuwa tunabebana.
Hujatulipa 2 weeks. Huyu ni fundi wa aina gani? Aya. Tujipandishie simiti huko. Aya.
Ulikuwa uko mbali?
Tumepandisha ngapi? Leo tumepandisha simiti ngapi leo peke yake?
Hebu fika hapa hivi kidogo.
Kokoto kapi tu tumenini?
Si ni ile wheelbarrow 16.
Achana naye.
Ah, fika tu kidogo. Hakuna kitu umepotea. Hebu fika tubonge kidogo.
Afike, mwambie ni sisi.
Anafaa beberuke.
Mwambie ni sisi tumesema.
Sisi ndio tumesema sisi.
Sisi tumesema hatutakuwa tunatumiwa vibaya hapa.
Na hiyo inakuanga ni ujinga hiyo.
Ujinga gani?
Anakuja tumngoja hapa. Nyinyi tunafanya kwa fire.
Ni yetu jamaa ataharakisha Eh, tutakuwa
Si akuje. Hii si
Na watu wanagomanga wanaanza kusema mapema.
tunabebana ufala hapa.
Huyu jamaa
Saa hii ni masaa tunaharibu hapa mzee.
Aya,
Leo tunaenda nyumbani mapema leo. Leo tunaenda mapema.
Hata ni huyu basi.
Why do you participate? It's about participation.
Unaita mtu akiwa kwa hoteli, what is wrong?
Sasa sikia.
Je,
Na kwa nini mmeketi?
Ni huyu.
Saa hii inafaa kwa tushaanza kazi, hao majamaa ndo wanaanza kugoma hapa. Asubuhi yote hakuna kitu walikuwa wamefanya.
Ni huyu.
Saa hii sasa ndo wanaanza kusema eti oh, sijui wanafaa walipwe. Mzee hata masaa ya kulipwa haijafika.
Oh.
Saa hii hata wanataka kunigonga hapa mzee.
Oh, amesema wanataka nini?
Wanataka kulipwa.
Leo ni mini weekend na tunafinyiliwa.
Huyu ndio
Si kwanza huyu fundi hajatulipa 2 weeks.
Na ametupatia 250.
Fundi, kwani ile pesa nilikupatia huku wapatia?
Iliingia tulikuwanga tumeagree na wao hiyo. Hiyo tulikuwanga tumeagree.
Ah, tuko agree sisi.
Sasa ni nini mnakataa tulikuwanga tumeongea na nyinyi?
Na nani?
Okay. Wewe enda umalize ile tulikuwa pale juu.
Wacha niende nipange pange hapo.
Wewe enda kuna mtu wa kukorogea mchanga?
Sina wamegoma.
Enda ujikorogee. Wacha nitafanya hesabu ya minus kwa pesa yako, sawa?
Haina mambo.
Umesema goja.
Na hawa hakuna kuwarudisha tena kwa sasa.
Hawa ni
Mimi tulipo mimi.
Wewe
Ya si nilipo mimi.
Koroge mchanga wewe.
Mimi hadi siwezi fanya kazi na wewe.
Koroge mchanga.
Sawa sawa.
Pesa ndio inaniweka hapa.
Yes.
Mimi Pesa yangu
Pesa imeweka hapa. There is no problem. Ndio hii kitabu, ndio hii page yenu.
Hautakuwa unatumia nguvu yangu na ulipi pesa.
Kimani.
Kimani.
Kimani, wewe unanidai pesa ngapi? Usihesabu ya leo, ya leo hakuna.
Ya leo na tumefanya hadi nini sasa?
Tumefanya kazi leo.
Aya. Hata ihesabiwe nusu kwani nini?
Nusu, eh.
Aya.
Sawa, sawa. Najua hii ni mara yenu ya mwisho kukuja hapa.
Aya. Acha mimi nisikuje lakini.
Kimani.
Mimi ni 5 5 5K alafu utoe ile uji ya yule madhe. 70 bob.
Wacha, mimi ndio niko na hesabu, alright? Si nyinyi kazi yenu mnaongoja niwapatie pesa.
Pesa, leta pesa. Hey, mimi hadi singekuwa hapa saa hii. Saa hii nimepuku nini?
70. 70. Na wewe ndio ulikuwa umevunja wheelbarrow. Lakini waachane na hiyo, wacha tuachane na hiyo. 7. Wewe umesema yako ni ngapi?
Si 5K alafu utoe 70 ya mama uji.
430. 430, sawa.
Si 430, 4,000 30.
Bana, si 430, 4,030.
Yes.
Tukufanya hesabu, tukufanya.
Hiyo
Ndio nasema 4 4 nini? Sasa acha yako nikutumie saa hizi.
Upandishe.
Hakuna pesa inalala kwa mfuko leo.
Tuwekee pesa, cha muhimu ni pesa mimi ama wewe ni nini unafanya huko?
Leta namba yako na uharakishe.
Kama mimi mi yangu nafaa nikuwe nimelewa pelewa.
Ndio hiyo
Mimi najua ni pesa eh.
Ndio hiyo.
Kimani wa Kwito. Basi. Na kitu kingine tunadaiana na wewe?
Wacha nirudi kazi juu
Hapana, hakuna kurudi kwa kazi.
Wacha niongezee.
Nyumbani. No. Kwa site yangu urudi. Ah, basi sasa tuko kwako Njoroge, si ndio?
Njoroge. Manjoro.
Njoroge, hii list yote naona hapa ni ya nini?
Aya.
Last week ulikuja kazi mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili.
Haya, hiyo Mahali kulikuwa nini mashujaa?
Hiyo ni 1000, si ndio? No, No.
Mimi singekuja mashujaa.
Wachana na mambo ya mashujaa na hizo vitu zingine. Wewe ni shujaa? Wewe sio shujaa.
Mimi ni shujaa, huwa najipigania
Haya, tulia, hao wengine si walikuja. Hao wengine hawana mafamilia, si ndio? Wewe ndio uko na familia peke yako.
Ah, nini?
Haya, haya, ngoja.
Haya.
Hiyo wiki yenye ulikuja siku mbili ulikuwa na deni ya 800.
Ai, 800.
Mama wa uji. Na kwa ile duka pia ulichukua mkate. Yeah? 800 na utoa hiyo nini ya mkate.
Aya.
150. Hiyo ni 950.
Umeangalia nini ya Njoroge?
Hiyo ni 950.
Najua ni kuna ule Njoroge mwingine alienda, si ni mimi sasa.
Inabaki 1050. Inabaki 550, sawa? Haya, hii wiki umekuja mara tatu. Yeah?
Tatu lakini Na leo pia.
hii wiki umekuja mara tatu. Hii wiki peke yake uko na deni ya pesa ngapi? Yaani uko na deni ya mama uji ya hii.
Aya, kwani kila wiki nakunywa uji, hii si yangu.
Wachana na hiyo.
Aya. Kwani unaniandikia uji za watu wengine huku wa
Sio uji wa watu wengine, hii ni yako. Mama Mboga ndiye amenipatia hii list. Mama uji ndiye amenipatia hii list.
Ha.
Na nimematch na yake. Haya, ngoja kidogo. Haya, tukichua hiyo ile simiti ambayo uliingiza kwa maji.
Haya.
Mfuko mzima.
Si hiyo ni
Na unajua saa hii simiti ni 750. Eh?
Haya, hiyo si ni kutereza.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kutereza usiterezee kwa site yangu. Ukitafuta mahali ya kutereza enda uterezee mbali, sio hapa. Sawa?
We.
Haya. Pesa ya hii wiki uko na 250. Na ya last week inabaki 550, sawa?
Oi.
Eh? Haya, ngoja kidogo. Kuna nyundo ya fundi ambaye ilipotea na watu wote walikuwa wameshabadilisha nguo wakaenda nyumbani. Wewe ndio ulikuwa umebaki. Hiyo nyundo pia ni wewe unalipa. Sawa?
Nyundo na andi nini sinanga nyundo na tujenge kwetu nyundo.
Hiyo nyundo ni wewe unalipa. Wewe ndio ulikuwa umebaki kwa site peke yako. Wewe ndio ulibaki na funguo ya store.
We.
Sawa?
Ama nirudi nini?
No.
Tutalipana siku nyingine.
No, hapana.
Unajua?
Ulikuwa unataka mshahara. Keti nikumalizie. Keti nikumalizie.
Sitaki pesa
Ile siku ukaniomba 80 bob uende ununue sigara.
Aya.
Eh? Kwa hiyo mia unabaki na pesa ngapi?
Andi ulihesabu na ilikuwa nini kwa njia?
Inabaki 20 njia gani? Mimi siwafanyishi, mnifanyii kazi bure hapa.
Oh.
Mimi pia siwafanyishi, siwapatii pesa yangu. Pesa yako inabaki 20. Sasa 20.
20.
Sasa Sasa hiyo wewe ndio unajua venye unafanya, ulifanya hesabu yako ya minus.
20 kutoka kwa nini 4,000?
Sasa hiyo 20 nataka nikupatie cash ama nikutumie na M-Pesa? Yes?
Yaani 20 nini? Ama ni niende niongezee basi leo.
Naongelea 20 bob.
Niende niongezee leo.
Kenya 20 Kenyan shillings. Hakuna kazi unarudi hapa. Kazi yenu imeisha.
Unajua nini ndu ni?
No. Wacha tulia, kaa hapo. Kaa hapo. Wacha nikuwekee hiyo.
Nini tunaweza ongea hii nini?
Unaongea na nani?
Wacha nirudi Wacha nirudi tu leo nini?
Mshindwe kuongea na keti hapo. Keti hapo, Kurudi unarudi wapi? Kwa site ya nani? Leta namba yako 07.
Ama basi si upitie hapo kwa sigara nini? Ulipe tu niende nikichukua.
Yeah?
Pitia hapo kwa sigara.
Hiyo 20, si ndio?
Hiyo 20 wewe.
Yes, enda nyumbani.
Eh?
Watu wajifunze kuongea na kufanya kazi. Kutumia pesa. Hakuna penye unaweza kuwa kazi yako ni kukula kwa site. Kwani utaifanya maendeleo lini kwa nyumba yako?
Sisi ndio hatuko na ubaya nini?
Kulipa hiyo sigara utakujia.
Ai, na nirudi leo pekee basi.